Life Fitness.
Kama unavyoona kwa pembeni yangu niko na Habibu Pengo pamoja na kocha wake. Wataenda kutuambia ni wamejiandaa vipi na pambano la kesho na itakuwaje katika kesho, tutegemee nini katika mechi ya kesho. Mambo
Shwari, mambo vipi?
fresh shosho.
Kama kawaida namshukuru Mungu.
Umejiandaaje na pambano la kesho?
Nimejiandaa cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri, niko fiti. Yaani kwa naomba mechi yangu iwe hata leo nipigane nimalize kibarua cha watu. Nachopenda tu kuambia wapenzi watazamaji wasikose siku ya kesho Idi Pili kuja kuona Habibu Pengo na Rama Shauri. Nini kinatokea? Mimi namwambia tu Rama Shauri anaongea sana huko Mabibo, wamejipanga, wameungana kote Mabibo, na mimi mwenyewe mtoto wa Manzese. Namwambia tu Rama Shauri, safari za mbwa nyingi sana hazina mwaliko. Ajipange awe sawa. Kesho watu wote wanaomsupport yeye watakuwa chini ya ringi pale. Katika ringi tutapanda mimi na yeye tu, na refa atakopo watatu. Kama kafanya kweli mazoezi, mimi nifanya mazoezi, tutaenda kuoneshana pale. Tupo watu wawili, watu wote hao wanamsupport watakopo nje ya ringi. Mimi hapa napenda kumshukuru Mungu, nipo fiti hapa kazi.
Okay, asante. Kocha, umemwandaaje Habibu kwa ajili kuelekea mechi ya kesho?
Habibu nimemwandaa vizuri. Ameweka kambi katika jimu yetu ya Kimbeo Boxing Club and Talent Promotion zaidi ya miezi 3 sasa hivi tuko naye, na skills techniques ambazo tumempatia Habibu zitatosha kesho kufanya vizuri. Na matumaini Habibu ni msikivu na amekuwa akitrain, tumemtrain kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa taarifa hiyo sina wasiwasi na Habibu.
Kwa hiyo kesho tutegemee uhakika kabisa tunaenda kushinda hii mechi.
Ya, tunashinda, sina wasiwasi na Habibu, tunashinda. Ametrain na amekula vizuri. Unajua jiografia Morogoro, matunda na mboga mboga, kwa hiyo hivyo vyote Habibu amepata. Kwa hiyo sina shaka na Habibu. Tuko sawa kabisa.
Okay, asante sana.
Asante pia.
Okay, asante mpenzi mtazamaji wa UKC TV. Shosho, uko poa kabisa?
Shosho. Niko poa kabisa, niko fiti kama chuma.
Umejiandaaje kwa mechi ya kesho?
Yaani kwa mechi ya kesho nimejiandaa vizuri tu, maandalizi mazuri. Mimi nasubiri mechi tu tupigane.
Na mpinzani wako unamwambia nini kesho? Kesho itakuwaje?
Yaani mpinzani wangu mimi kashaongea sana. Oh, akina Karimu wote mandonga tu. Ila mimi kesho nataka nije nimfundishe ngumi zinapigwaje. Asiishi kwa kukalili.
Kwa hiyo unataka kusema kesho wewe ndio unaenda kuwa kocha, unaenda kuwa trainer wa kumfundisha ngumi mpinzani wako.
Nataka nikamfundishe ngumi zinapigwa vipi. Kaongea sana mtu afu mtoto mdogo.
Kwa hiyo ushindi ni uhakika.
Ushindi uhakika.
Unampiga raundi ya ngapi au ni KO?
Mimi sisemi kwa sababu KO hawezi kutoka nao nyumbani, ila atakutana nayo tu pale pale.
Okay, asante sana. Okay, una
Alikadhalika huyu pia ni mwanafunzi wangu Karimu Omari Heri, ni champion, yuko vizuri, sina shaka naye. Katika mechi zote alizocheza hajaniangusha. Kwa hiyo kesho wala siongei sana. Kesho mtakuja mtaona.
kwa tusubiri kesho tuionee nini kitakachoenda kutokea.
Kesho mtaona. Mtaona.
Okay, asante sana. Tunategemea nini katika mechi ya kesho?
Hii tunategemea ushindi tu.
Unamwambia nini mpinzani wako?
Mpinzani. Mpinzani namwambia yani kakanyaga. Lazima akae. Si hatuna maneno mengi.
Kwa hiyo una uhakika kabisa kwamba kesho unaenda kumwangusha.
Yaani sio kesho, hata sasa hivi tunatamani iwe fight. Lazima
Na maandalizi yako kwa ujumla unavyoona ulivyokuwa trained na kila kitu yako vizuri.
maandalizi yapo vizuri, tumetraining vizuri gym kwetu, sparring kwetu kaa mechi, mazoezi kila siku. Ulingoni bado tunaenda kurelax, hatuendi kufanya kazi. Kazi tushaifanya mazoezini.
Okay. Kwa hiyo kesho unaenda kama vile kumalizia malizia.
Kesho tunaenda kumalizia tu.
Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, leo tuko hapa Tanzanite Hall kwa ajili ya upimaji wa uzito kwa watu ambao wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kupambana siku ya kesho. Mapambano ya kesho yatakuwa ni mazuri kabisa na uandalizi ulikuwa ni mzuri kabisa, na tumepata nafasi, tumeongea nao vizuri, wamejieleza vizuri na wewe umeshuhudia kila kitu kilichoendelea hapa. Mimi Tekla nilikuwa niko pamoja na timu yangu nzima ya UKC TV tukidhaminiwa na Alpha Key Store, wauzaji wa vifaa vya michezo pamoja na vifaa vya mazoezi wanaopatikana mtaa wa Uhuru Kariakoo karibu na China Plaza. Hawa ndio wauzaji bora kabisa wa vifaa vya michezo Tanzania. Kama unahitaji vifaa vya michezo vizuri, usiende sehemu nyingine yoyote zaidi ya Alpha Key. Hawa ndio watu pekee watakaokupa kitu bora na kitu ambacho utakifurahia. Asante sana UKC TV.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.